Gavana wa Lamu na ambaye pia ni kaimu kiongozi wa chama cha ANC Issa Timami amesema serikali yake inahubiri umoja na kudumisha utamaduni wa wakazi wa Lamu. Timami amesema kaunti anayoongoza itashiriki tamasha na maonyesho ya utamaduni ambayo yataangaziwa na Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, huku akisema makabila na matabaka ya taifa la Kenya ndiyo nguvu ya taifa.
Mnamo tarehe 24, siku ya Alhamisi mwezi huu wa Novemba, tutakuwa na sherehe za kipekee kusherehekea utamaduni Lamu, na itakuwa ya muda wa siku 3. Tunawakaribisha watu wa Nairobi, wa Kenya wote kwa jumla na wageni kutoka nje, waje wafurahie utamaduni wetu huko Lamu. Sisi tunaamini kuwa Lamu County ni melting pot ya diversity. Makabila karibu yote ya Kenya utawapata pale katika kaunti ya Lamu, na hii ni njia moja ya kuleta uwiano na uelewano baina ya makabila mbalimbali.
Katika tamasha na maonyesho ya tamaduni za Lamu, michezo na nyimbo huchezwa ili kuashiria utamaduni na umoja wa wakazi wa Lamu katika maisha yao ya kila siku.
Aina nyingi ya mashua. Mashua ni zile vyombo vinavyotumia sail ama matanga, na kuna mashua aina tatu ambao kutakuwa na mashindano yake. Vile vile tutakuwa na mashindano ya triathlon ambapo wale wanaoshindana wataogelea, watakimbia na mwisho wataride punda. Vile vile watu wa Lamu, wanawake wetu wanasifika kwa upishi. Kwa hivyo wageni watakaribishwa waonje makulati ya huko Lamu.
Nyimbo na ukariri wa mashairi, michezo asili na mchezo wa bao ni baadhi ya michezo na nyimbo asilia ambazo zimeenziwa tangu enzi za kale.
Unajua, muziki ni njia moja ya kuwaleta watu pamoja. Kwa hivyo tutakuwa na tamaduni mbalimbali wakati huo, na vile vile Lamu kama mji wa kale ni katika miji ambayo imeorodheshwa katika ile listi ya UNESCO World Heritage.
Waamu hushiriki tamasha hizi kila mwaka na ni tamasha ambazo huenziwa kwa sana na watalii. Mji wa Lamu ni mji unaotambulika na Umoja wa Mataifa kama mji wa kale na unaofaa kuhifadhiwa. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.